Ukipewa dhamana ya kuongoza wengine, waongoze kwa kufuata katiba, kanuni, taratibu na sheria. Usiongoze kinyume na hapo, eti kwa sababu unamridhisha mtawala aliyoko madarakani kwa wakati huo. Watawala huja na kuondoka na Tanzania ikabaki. Tanzania itabaki, lakini watawala wanakuja leo na kesho watawala wanaondoka, unabaki wewe peke yako. Tuongozwe na upendo, tuongozwe na kutii katiba yetu. Nitoe wito kwa vijana wangu, nitoe wito kwa vijana wangu. Nimemsikia Kheri James anasema nimeamua kuomba radhi ili tumpe platform mpya, mama aanze kwa jukwaa jipya. Ala, hivi uombi radhi kwa sababu ya makosa kwamba unajutia ulichokifanya, eti unaomba radhi ili mama aanze ukurasa mpya? Akija mtawala anayeonea watu, utaonea tena watu ili aanze na kuonea watu. Sioni kama kuna dhamira ya dhati kwa kweli kwa maneno haya kwamba naomba radhi ili mama. No, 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 no. Omba radhi kwa sababu kweli umekaa ukajutia na ukaona kwamba nilichokifanya wakati fulani hakikuwa sawa, na kwa haki kabisa, kama kweli unaongozwa na uzalendo na kuipenda nchi yako, hebu sema kwa yale niliyoyafanya nakaa pembeni. Ndugu zangu, najutia, nakaa pembeni, najiuzuru, ili basi watu waipime dhamira yako kwamba kweli una majuto yanayotoka ndani ya yale uliyoyafanya. Mwisho kabisa, truth and reconciliation, na tuandike katiba. John ameuliza swali, anasema anayeomba radhi muungwana, anayeomba radhi muungwana. Na mimi nakubaliana na kauli yako kwamba aombaye radhi muungwana, lakini anayeomba radhi anatoa na sababu kwamba ni ili tumsaidie mama, sio majuto ya ndani. Anyway, kila mmoja ana haki ya kuchanganua vile anavyoona inafaa. Lakini wewe unaniomba radhi, lakini bado kuna watu ambao wako ndani hawajui hatima yao. Nafikiri Kheri James kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa CCM, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM, aishauri pia kamati kuu ya chama chake umuhimu wa kuachilia huru wafungwa wa kisiasa na wafungwa wengine ambao kwa kweli kwa namna moja ama nyingine tunawaita wahanga wa utawala uliopita. Na ni msimamo wa kisheria. Mheshimiwa Samia kwanza anapaswa ateue mawaziri na waapishe, waape kwake, teue makamu wa rais, teue waziri mkuu, teue baraza la mawaziri na aliapishe. Tafsiri ya yeye kuliapisha baraza la mawaziri ni kulifanya liwajibike kwake kama mkuu wa nchi na serikali. Ushauri wangu kwake, huo ni wa kwangu kwake, aangalie, maana vyama vina watu wengi sana, na ni ukweli kwa mujibu wa katiba yetu chama ambacho kiko madarakani ndicho chama ambacho kipo ndicho ambacho kinaiteua na kuisimamia serikali. Awatafute watu kuanzia kwenye ngazi za wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, watu wasiokuwa na historia ya kutumia mamlaka yao vibaya kuumiza wengine, wamsaidie kazi. Afanye hivyo, kwa maoni yangu kwake, kwamba ni muhimu kabisa akaangalia wale wote ambao walitumia mamlaka yao vibaya, wakaumiza watu, wakaleta kilio kwenye taifa, wakaleta kutengana katika taifa, wakapandikiza chuki katika taifa. Hao watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wametumika kuumiza watu wengine, ili mama aliponye taifa, au watu waweke kando, ili kusudi uovu wao usihesabike kwa rais mpya tuliyempata kwa mujibu wa katiba yetu. Uovu wao ubaki nao wao wenyewe.
Huo ndio ushauri wangu kwake. Na ni bahati nzuri wa Tanzania wana kumbukumbu ya mateso kwenye simu zao na kwenye mioyo yao. Utaona movement iliyoko kuanzia jana ni mwendo wa kukumbushana tu. Huyu alisemaga hiki, clip inaachiliwa. Yaani Tanzania sasa ambako kuna mabadiliko ya teknolojia, wala huhitaji kutafuta watu kuchunguza kwamba nani alifanya nini. Zipo clip zinatembea tu kwenye social media, mnaona. Mnaona. Tangu jana mnaona. Aliyekuwa anasema, "Oh, nipeni ruksa niwachomoe macho wapinzani," clip zinatembea. Watu wanaona. Aliyekuwa kila mtu. Sasa yale yaliyofichika moyoni yanadhihirika kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yanadhihirika hata katika mioyo ya watu. Wanaachilia uchungu kwa kuonyesha yale mambo ambayo wenzao waliwatendea ambao hayakuwa sawa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kwa Mheshimiwa Samia, watu wote ambao kwa kweli Watanzania wanaona wana hisia za uchungu kutokana na wao, basi wakae pembeni, awe na serikali ambayo kwanza itatenda haki. Itatenda haki. Maana amani ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Haki ikiondoka hakuna amani. Tupate watu ambao kwa kweli wanaweza wakatenda haki na haki ikaonekana kuwa imetendeka. Ndugu waandishi wa habari, ninawashukuruni sana sana sana, na kwa niaba ya vijana wenzangu nawapongeza tena na tena kuja leo, na Mwenyezi Mungu awabarikini tuweze kuona ule uhuru wa habari ambao kwa kweli tuliumisi kwa muda kidogo.